Wenzangu, msimsikilize Lulu. Lulu amechukua chake. Mlikuwa mnaona kwamba nimejificha, sina hela ya kula. Umeona, mara niko huku, mara niko huku. Sasa kumvutia waya, akataja anachokitaka akapewa. Ndio hivyo, anasaliti nani kambi. Yule sio yeye. Mnaweza mkaona kabisa Lulu anavyoongea, hata roho yake. Yaani anaongea hana amani. Na hiyo ni kitu kibaya sana. Unajua wana pesa. Fikiri watu wameuza bandari. Sawa. Wameuza nani Mikumi, Ngorongoro yote, mapoli yote, dhahabu zote, kila kitu chote. Kwa hiyo Lulu ni mtu umempata kwamba okay, umeingia hivi tunakupa hivi, hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Lakini kwa mimi hata kama angesema ananipa trilioni, hata angesema wananipa trilioni, I can't be with these people. Nikawasaliti wa Tanzania milioni zaidi ya 60. Hata kama angesema ananipa nini, kusaliti wa Tanzania zaidi ya milioni 60 ni kitu ambacho siwezi kufanya in my life. Watanzania wenzangu, tarehe 29 nyie wenyewe mnaona, sio kwamba tuseme kwamba mnafanya nini, mnaona kila kitu kinachoendelea kwenye jamii, kwa upinzani katika taifa letu, mpaka vyombo vya kuongea, mauaji sio kwamba tunaongea kwamba tunahamasisha, lakini hata wewe unayeniangalia unaona kila kinachoendelea. Kwa hiyo Lulu kuja kusema kwamba kupiga kula si vitu gani, mbona tumekuwa tunafanya siku zote hizo? Kwa nini sasa hivi? Why now? Samia kanya katikati ya Kariakoo. Ukija katikati ya Kariakoo, maana wewe ni chizi. Yule ni chizi. Kwa hiyo msimsikilize Lulu, naomba mposti mambo ya kuhusiana tarehe 29, mambo ya kuhusiana na Heche, pole pole na kila kitu. Lulu anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya moyo wake. Ana feel guilt na analia sana. Watanzania tushikamane, tusonge mbele. Umeshanielewa? Tusonge mbele. Huyo ni mtu ambaye tuseme amekufa, tumemwacha nyuma, sisi tunaendelea kupepea mbele kwa mbele. Tarehe 29 ni maandamano kwa kwenda mbele bila kuangalia nyuma. Na wapendeni sana sana sana. Tarehe 29 kinaeleweka.